Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Ndugu zangu, napenda pia kutumia fursa hii kumshukuru sana mzee mwingine anayeitwa Mzee Kinana. Anaonekana kijana tu kwa sababu amenyoa nywele, lakini huyu naye ni mzee. Ananisaidia sana. Nasema ndugu zangu, ananisaidia sana. Na ukweli amenisaidia sana katika kufanya reforms ndani ya chama. Na ni mategemeo yangu ataendelea kunisaidia pia hapo baadaye. CCM oye! CCM oye!
Tumekuwa hapa Dodoma kwa wiki mbili. Katika hizo wiki mbili nimekutana na mwenyekiti wangu mara 5. Kila ninapokutana naye nazungumza naye mambo yanayonihusu, yanayokihusu chama chetu. Hatimaye nazungumza naye mambo yanayonihusu mimi. Na kila nikizungumza jambo linalonihusu mimi ananiambia, kwani una wasiwasi gani? Sisi tutazungumza, muda bado upo, subiri tu. Sasa sikujua kumbe anakuja kulipua mambo hapa hadharani. Ndugu mwenyekiti, nakushukuru sana kwa imani yako. Haiwezekani kumkatalia mwenyekiti wako na rais wako akikutamka hadharani. Imani huzaa imani. Nina hakika umenitaka niendelee kuchapa kazi kwenye chama chetu. Unataka nikuendelee kukusaidia wewe na wenyeviti wako wawili, kwa kuwa unaamini ninafanya kazi vizuri, nina uwezo na ni mtumishi mzuri wa Chama cha Mapinduzi. Kauli yako ni amri na mimi natii amri. Na kuhakikishia mwenyekiti, nitakitumikia chama changu, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kufanya kazi kwa bidii, kwa uaminifu na kwa ufanisi. Nitakusaidia wewe kama mwenyekiti wangu, najua una shughuli nyingi za serikali, kufanya kazi za chama ziweze kufanikiwa. Na ninafurahi umenipa uhuru fulani fulani wa mara kwa mara kuja kwako kuzungumza na wewe, na hata wakati mwingine kukuambia mambo magumu na ukacheka. Na hii inanipa faraja kwamba naweza kuendelea na wewe kufanya kazi pamoja.